Habari, karibu katika YouTube channel yangu. Lakini kama ndo mara ya kwanza unajiunga nami, please make sure una subscribe YouTube channel hii hapa. Jina langu ni Farida, nikukumbushe tu Facebook @FaridaOthman, vile vile Instagram Farida Makeup Artist, na hapa YouTube Farida Othman. Lakini nilikwambia kupitia chaneli hii hapa tutakwenda kujifunza makeup hatua kwa hatua. Ni kitu gani kinaanza hatua ya mwanzo, ni vitu gani muhimu ambavyo unahitajika kuwa navyo. So hakikisha unatizama video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili upate kujifunza mengi mengi mengi. Na tutakuwa na episode number 1, number 2, number 3 na kuendelea. Kwa hiyo kama umeshapata episode ya kwanza, hakikisha unapata na ya pili na ya mwendelezo. Nikukaribishe tu mwanzo mpaka mwisho. Leo nitakwenda kufundisha brush, namna ya kutumia brush katika makeup, ikiwa kwamba brush ndio kiungo muhimu katika upakaji wa makeup yako. So twende tukatizame brush hizi hapa. Nitakuonyesha tu kama hizi brush unavyoziona. Kuna hizi ni brush set kubwa. Brush hizi zinakuwa za aina tofauti tofauti na kila brush ina matumizi yake katika makeup, na kuna brush nyingine, kuna set nyingine ndogo kama hii. Zipo brush za aina mbalimbali, tuna beauty blender kama hizi hapa, lakini pia tutakuwa na MAC brush set kama hii hapa, na nitatumia seti hii kukuonyesha matumizi ya brush katika makeup. Kila brush na matumizi yake. Nikukumbushe tu, hakikisha unapata episode zote ili tuweze kwenda sawa. Tutaanza na brush kama hii. Watu wengi unakuta mtu anakuwa na brush lakini hajui matumizi yake. Kwa hiyo tukiwa na brush kama hii hutumika kwa ajili ya kuchania nyusi. So kwa mfano utachana nyusi zako kama hivi. Na brush kama hizi zinakuwa za aina tofauti tofauti katika uchanaji wa nini? Wa nyusi zako. Yeah. Simple tu kama hivi. Lakini brush hii unaona kama mimi tayari nimelaza baby hair zangu. Nimetumia brush kama hii kulaza baby hair zangu. Ikiwa ni moja, na tuna brush kama hii. Brush iliyojaa something kama hii hapa. Inategemea na matumizi yako. Zinakuwa za aina mbalimbali. Mfano mimi leo nimekuonyesha rangi hii ya pinki, lakini pia tuna nyingine nyeusi kama hii. Brush hizi utatumia kwa ajili ya kupakia poda. Utaenda ku apply poda yako usoni kwa kutumia brush ya design kama hii. So make sure unaitazama vizuri na unaiona. Na kuna kama hii. Kwa katika kupaka poda yako kisha unatumia brush kama hizi hapa. Lakini pia mbali na poda kama hiyo, tuna brush ya design kama hii ikiwa ni kubwa, lakini pia tuna ndogo yake kama hii. Brush hii hapa utatumia kwa ajili ya kuapply highlighter katika mashavu. Mfano mimi unaona katika mashavu yangu nakuwa kama ninawakawaka, nimetumia highlighter, sorry. Nimetumia highlighter katika, nimetumia brush hizi hapa ili ku highlight mashavu yangu. Unaweza ukatumia ndogo au ukatumia kubwa kama hii. Hakikisha katika seti yako ya makeup ya brush ulizonazo, hakikisha kunakuwa kuna brush kama hizi ambazo nakutolea. Lakini pia tuna brush za aina nyingine kama hii, pia ni unatumia kwa ajili ya kuchania nyusi. Pia unaweza ukachania nyusi zako brush kama hii. Lakini tutakuwa na brush nyingine katika seti yetu. Zipo brush, tuna brush za design kama hii na hizi. Taenda kuonyesha kama hii brush yenye engo kama hii, ipo engo. Hii brush unaweza ukatumia katika kupaka wanja wako. Kama unatumia wanja wa gel, unaweza ukatumia brush kama hii. Lakini kwa wale ambao mnatumia wanja wa penseli, sio lazima kuwa na brush kama hii. Lakini kwa wale mliokuwa na brush alafu unatumia wanja wa gel, utatumia brush hii katika kuchorea wanja wako. Lakini ukishakuwa umeuchora wanja wako, lazima utahitaji kushape wanja wako. Je, utatumia brush gani?
Brush kama hii yenye engo tena ina engo lakini ni kubwa kidogo, utatumia katika upakaji wa concealer. So umeshapaka concealer yako, utatumia brush mbili kama hizi kwa ajili ya kushape concealer yako. Hapa nitakutajia tu zile brush, lakini next episode nitakuonyesha namna ya kuzitumia hizi brush. Je, unachorea vipi? Unatumia vipi? Yeah. Lakini umeshapaka concealer yako, utatumia brush ya design kama hii ili kublend ile concealer yako ambayo tayari umeshaipaka. Lakini pia mbali na hapo, tutakuwa na brush kwa ajili ya kupakia eyeshadow. Ziko za design tofauti tofauti, na ukiwa nazo zote pia itapendeza zaidi, lakini pia ukiwa nayo moja pia it's okay. Yeah, hizi ni brush ambazo binafsi natumia katika kuapply eyeshadow yangu. Kuna hii ambayo imejaa vizuri, kuna hii ambayo iko round, utatumia kwa ajili ya kupaka eyeshadow yako like this, like this. Lakini pia hizi ziko sawa. Usipokuwa na hii ambayo iko round, unaweza ukachukua brush kama hizi kwa ajili ya kuapply eyeshadow yako. Utapakia eyeshadow vizuri. Nikizungumzia eyeshadow nadhani wote mnafahamu, kama ni mgeni nazungumzia rangi za kwa ajili ya macho. Lakini pia tuna zile eyeshadow ambazo zinakuwa ziko light upande wa mbele kabisa ambazo tunapaka. Unaweza ukatumia brush kama hii ambayo imejaa lakini manyoya yake kama yamelala, uta apply like this. Mbali na brush kama hizi, na kama hauna au sio lazima uwe nazo nne kama mimi nilizo nazo tano hizi, sio lazima. Unaweza ukawa unazo mbili, yeah, ukatumia katika ku apply eyeshadow yako. Lakini pia kuna brush nyingine kama hizi. Brush kama hizi pia unaweza ukatumia kwa ajili ya ku highlight. Ku highlight huku nikimaanisha utatumia katika kupaka highlighter yako kwenye mshipa wa pua na juu kama hivyo. Lakini pia tuna brush kama hii kwa katika full makeup, utakuwa na brush set kama hizi like this one, kama unavyoziona zimechomoka kwenda juu. Brush hizi tutazitumia katika kucontour sura yetu. Tutatumia katika kucontour sehemu ambazo tutacontour huku na huku na huku na katika round ya uso wako. So hakikisha unakuwa na brush kama hizi kama ambazo nakuonyesha katika seti yangu ya brush. Ina zaidi ya brush 32. Na kwenye ambao wana mahitaji pia tunakupatia. Lakini pia kwa ukiwa umesha contour brush ya round kama hii ndogo tu ya wastani, hii unaweza utaitumia katika kupaka poda, dark powder, sehemu ambazo tayari ulishafanyaje, ulishazicontour. Lakini pia tutakuwa na brush nyingine, brush ndogo kabisa kuliko zote like this one. Brush hii utaitumia katika kuchorea eyeliner yako, mstari kabisa ulionyooka katika jicho lako. So nikukumbushe tu
Nitajipanga vyema na kazi zangu.
brush hizi ambazo nazitaja next episode, au kama bado hujaona episode inayofuata, make sure unatizama episode zote ili ujue matumizi ya brush zote na jinsi gani tutakwenda kuzi apply, jinsi gani tutakwenda kuzitumia katika makeup zetu.
Nitajitahidi kuzingatia yale yote
Hakikisha unatizama zote na video ambazo tayari zimeshapita. Lakini tuna brush ndogo kama hii. Brush hii utaitumia katika kupakia lipstick. Mfano mimi lipstick yangu nimetumia brush kama hii kupaka lipstick yangu. Na brush hizi zipo tatu, zipo nne kama hivi kama unavyoona, na sio lazima uwe na brush zote hizi. Unaweza ukawa na brush moja kama hii na ikakufaa kabisa.
Tumetoka mbali, tumepitia mengi, lakini haya yote hayajaja
So, lakini pia kwa wale ambao hawana brush kama hizi ambazo nimeseti, ambazo nimetoa, kuna wenye seti ndogo kama hii, this one, Huda Beauty.
Zamani sikupata, lakini nimepata. Hadi hapa nyumbani mwanangu.
Brush hizi matumizi yake ni kama nilivyoonyesha katika seti nyingine. Kwa hiyo kwa wale ambao wana seti ndogo kama hii, pia matumizi yake ni yale yale. Kuna ya kupakia poda, kuna ya kufutia concealer, kuna hizi za kupakia concealer hapa, kuna hizi za mwisho huku za kuchania nyusi zako.
Usisahau kuna mtu nimemweka samaki ameuza kilo za mkate mzima.
Na wale ambao wana beauty blender kama hii ambayo natumia mimi hapa, hii unaweza uka apply kwa ajili ya kutumia foundation yako. Yeah, unaweza ukatumia kwenye foundation, ukatumia katika Highlight na kucontour. Unaweza kutumia brush kama hii hapa. Najua wengi mnazo au mnakutana nazo, lakini pia kwa wale ambao hawana brush ya poda kama ambao nimekuonyesha, unaweza kutumia brush kama hii katika ku apply poda yako. Sasa katika upande wa brush nitakuwa nimemaliza tu, nikukumbushe jina langu ni Farida. Please make sure una subscribe YouTube channel hii, na kama bado hujatizama episode ambazo zimepita hakikisha unatizama. Nimekwambia tu ni makeup A to Z, nikiwa na maana kwamba utajifunza hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho. Tukutane tena next episode. Bye bye and I love you guys.